Mungu atushike mkono,
Oh, thank you, Jesus.
maana bila yeye hatuwezi lolote.
Oh, tushike mkono Jehova.
Mwambie atuongoze
Tushike mkono Bwana.
kama taifa, atuongoze
Oh, hallelujah Bwana. Wewe
kama mji, atuongoze katika nyumba yako.
ndiye Bwana unayetujali Bwana Mungu mwenye enzi.
Mwambie Bwana uwezi akuongoze, akusaidie.
We praise you, Lord. We worship you, God. We give you all the honor and all the glory, Jehovah. Wewe pekee ndiye Bwana. Wewe pekee ndiye Mungu. Wastahili, wastahili heshima, wastahili kuabudiwa, wastahili. Wewe ndiwe Bwana. Tena kumwambia Bwana unamhitaji. Mwambie Bwana akutembelee. Mwambie Bwana akuhudumie. Mwambie Bwana unamhitaji siku hii. Katika jina la Yesu. We want to praise you, Jehovah God. We want to honor you. We want to exalt you, mighty Father, because you are God, because you are faithful. You are worthy to be praised, Almighty. We give you all the glory, give you all the exaltation, give all the praise, mighty Redeemer Jehovah. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wastahili heshima, wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa Bwana Mungu wa majeshi. We surrender to you, Jehovah God. We exalt you, mighty Redeemer, because you are faithful. Blessed be your holy name. Oh, we thank you, Jesus. Tawala Yesu, moyoni mwangu. Tawala Yesu, moyoni mwangu. Tawala, tawala Yesu, moyoni, moyoni mwangu. Tawala Yesu, tawala Yesu, hallelujah, moyoni mwangu. Tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni, moyoni mwangu. Tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Ninakupenda Tawala Yesu, nakuhitaji moyoni mwangu. Ewe Mwokozi, tawala Yesu, tawala Bwana, moyoni mwangu. Siwezi bila wewe, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, tawala Yesu, tawala Yesu, moyoni mwangu. Oh, hallelujah, Jesus. We want to praise you, we want to honor your name. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana. Ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa maana imekupendeza kwetu kuwa nyumbani mwako, sio kwa kibahati, but it has taken your hand and your strength and your power. We thank you because of this wonderful morning that you've given us, yet to gather in your presence, O God. We just surrender all to you. We submit our lives unto you. We have come a time when God, I want to listen from you. We want to listen, God Almighty, as you speak to us, O God. I ask you that, Lord, you might use me for your glory, O God. Welcome, Holy Spirit of God. Let you use me for the honor and glory of your name. Let you minister with me in this altar. I invite you that you may touch our hearts. Let you minister to us. Give me to speak in a language that we can all understand. I thank you, Father, because you're faithful. Speak to our hearts today, because we have come to listen to you.
Thank you because you are God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku hii ambayo ameifanya. This is the day that the Lord God has made. We will rejoice and be glad in it. Amen. Nachukua fursa hii niwakaribishe nyote katika ibada yetu, ibada ya baraka. Amen. Na kuhakikishia jambo moja ya kwamba maisha yako haitabaki tena vile. Angalia mtu mwambie maisha yako haitabaki tena vile, kwa jina la Yesu. Amen. Leo nataka kusoma kitabu cha Danieli, Book of Daniel, Danieli kifungu cha 11. Nataka mtu anisomee Danieli 11 kifungu cha 32. Daniel 11:32.
The Bible says,
Aha.
"Those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But the people who know their God shall be strong and carry out great exploits."
Uh-huh. Uh-huh. Amen. But the people who know their God. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongea kuhusu the benefits of those who know their God. Ama Kiswahili kizuri tunaweza kuita nini? Faida ya wale wanaomjua Mungu wao. Amen. Angalia mtu mwambie faida ya wanaomjua Mungu wao. Hallelujah. Maana kuna faida unapomjua Mungu, kuna faida. Usipomjua Mungu kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imetuambia wanaomjua Mungu. Tumeanza hapo juu kuambiwa, hapo juu tumeambiwa nini?
Those who do wickedly
Those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery.
against the covenant, he shall corrupt with flattery.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale ambao wanafanya mambo yao mabaya ataweza kuwadhuru ama kuwanajisi kwa maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watakuwa njia zao haziko sawa, wale ambao watakuwa ni watu wenye kutembea kwa njia ambazo ni kombokombo, ataweza kuwadanganya. Hallelujah. Huu ni wakati gani haswa? Ningependa tuanze pale ndio tuelewe. Wakati Biblia inaposema wale wanaofanya maovu, wale ambao ni watu wako kanisani wameokoka, lakini njia zao sio sawa, wataweza kudanganyika. Na sana sana wakati huu ukiangalia historia utapata ni wakati kanisa, ni wakati ufalme wa Kirumi ulikuwa umeinuka. Wakati ufalme wa Kirumi ulikuwa juu, ndipo ili neno liliweza kutimia. Maana huu ulikuwa ni unabii. Danieli anaongea kuhusu nyakati zinazokuja, na cha ukweli nyakati hizi zilifika wakati kanisa liliweza kuwa linapitia hali za kuteswa, wengine wakauawa. Sana sana hata ukiangalia kitabu kama cha James, Yakobo, na kitabu cha Waebrania, sana sana wanaongelea kanisa, wanaongea na kanisa ili nikaweze kuelewa. Maana wakati wa kuandikwa kwa kitabu cha Waebrania, wakati huo watu wengi walikuwa wamefika mahali wanataka kurudi katika njia za kikawaida. Wengine walikuwa wameanza kuacha njia za Kiukristo za wokovu, warudi katika njia za Kiyahudi. Maana Wayahudi walikuwa hawateswi, Wayahudi walikuwa wao wanakubalika, lakini Wakristo walikuwa hawakubaliki. Na ndiposa maandiko inasema kwa sababu ya maneno matamu matamu wengine watadanganyika, lakini wanaomjua Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Those who know their God. Wapendwa, kuna nyakati huwa zinafika katika maisha, unajipata mahali kwa njia panda. Kama haujui Mungu vizuri, kama haujui uwezo wa Mungu wako, unaweza kufika mahali useme wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufika mahali kwa sababu ya yale mambo unaoyapitia ama vile kulivyo katika ulimwengu, useme wacha ikae, hata wacha. Kwa maana hata wakati watu wengi, wakati ulipotokea hii corona, wengi walisema wacha ikae, na mtu akaingia ulimwenguni vizuri, maana sasa aendi kanisani na haoni pasta akija kumtembelea, haoni watu wengine ambao wameokoka wakiandamana pamoja, yeye akasema wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunajipata katika hali kama hizi za kusema wacha ikae, sababu shetani huwa anapata nafasi ya kukudanganya wakati kuna hali fulani inayoendelea. Haleluya. Wakati kumekuja hali fulani, labda ugumu fulani katika maisha, labda ugumu fulani kibiashara, labda ugumu fulani katika familia, mmekosana na mzee, mmekosana na mama, mmekosana na watoto, mmekosana na mzazi wako, umekosana na mtu fulani jirani. Wakati huo ndio shetani huchukua nafasi ili akudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haji wakati unafurahia, anakuja wakati uko katika hali ya kuchanganyikiwa, wakati haujui vizuri uamue namna gani, wakati akili haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuja wakati Yesu alikuwa mwili uko na nguvu. Alingojea wakati Yesu alikuwa amefunga na siku zimefika 40. Biblia inasema na akajua Yesu ako na njaa. Ndio akaja akamwambia sasa, najua uko na njaa mzee. Fanya hivi, hii mawe ni nzuri, unaweza badilisha ikawa chakula ukala. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatawahi kuja wakati mambo yako iko sawa. Hatakuja wakati anajua uko katika hali ngumu, hali ambayo sio ya furaha, hali ambayo ni ya kuchanganyikiwa, wakati hauoni Mungu vizuri. Ndio kuna wakati unafika hata maombi huwezi kuomba. Ukijaribu unaona, yani unaona ni kama Mungu hawezi kusikiliza. Kuna wakati huwa katika changamoto za kimaisha mpaka hata maombi wewe mwenyewe unasema sitaomba, maana hata Mungu najua hawezi kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshawahi fika katika hali kama hiyo, na kila mtu hufika, hata wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja tukiwa conference mahali Mombasa, tuliambiwa kila mwaka wachungaji 15,000 huacha huduma kila mwaka. Sababu gani? Wanafika hali wanaona hapana, ni kama sikuitwa, ni kama siko na Mungu. Mtu anaacha anaenda, sababu ya yale mambo na changamoto anazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hali huja kwa kila mtu, lakini Biblia inasema hivi, lakini wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu. They shall be strong. Hawatababaishwa na hali, hawatababaishwa kuwa hana pesa, Hautababaika kwa sababu umekaa siku nzima hujauza. Hautababaika kwa sababu umezunguka haujalipa nyumba na ni kama uko karibu kufungiwa nyumba. Hautababaika kwa sababu ulikuwa na mradi umeanzisha na haujaweza kukamilika. Hautababaika, utakuwa strong. Mtu strong ni mtu ambaye afadhaiki, ni mtu ambaye ni kubaya, lakini hataki kuruhusu huo ubaya umkalie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye apitia hali ile wale wengine wanaongea kuhusu Daudi wakati ule ambapo alikuwa wametoka vitani, na wakiwa wametoka vitani hivyo, wale wengine wamelia, kilio kimeisha, nguvu zimeisha, lakini Daudi akajitia nguvu ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia akaona, sasa hapa hakuna mtu wa kuniambia tuendelee, hakuna mtu wa kunitia moyo. Unajua kuna watu ambao wanaendelea sababu kuna watu wengine wanawaambia tusonge tu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kufika kiwango unaweza kusema nitaendelea hata kama kuna mtu mwingine, hata kama wengine hatuendi njia moja, hata kama wengine hawanielewi, mimi nitasonga. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo tulikuwa tunaimba, mimi nitasonga na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yeye ndiyo nani? Ndiyo ngao yangu. Yeye ndiye ngao yangu. Mwanadamu wa chuki, mimi nimemchoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni wimbo. Mwanadamu ni wa chuki. Mwanadamu hata kuelewa. Mwanadamu hatajua nini unapitia. Mwanadamu atakuangalia vile umevaa. Mwanadamu atakuangalia jinsi mahali unapoishi. Atakufanyia mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisikiliza ya mwanadamu hautaenda mbali. Mwanadamu atakuangalia kuambia hujasoma, atakwambia wewe huwezi kufika popote, atakwambia wewe ni ovyo, atakwambia wewe hakuna kitu unaweza fanya cha maana. Huyo ni mwanadamu. Lakini naye Mungu anasema nini? Yule anayemjua Mungu wake hafuati vile watu wanavyomwambia, vile watu wanavyofikiria, vile watu wanavyomfikiria. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafika mahali akawauliza wanafunzi wake, nyinyi mna watu wanasema mimi ni nani? Wao sijui walikuwa wanaenda kuchukua moshene wapi, wako na yeye na bado wako na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shida moja. Ukiwa na Yesu, kaa na Yesu, wacha kusikiliza vile kule kwingine kuko. Wakawa mnasikia watu wakisema mimi ni nani? Akamwambia watu wanasema wewe ni nabii, wewe sijui ni nani, wewe sijui ni Elia. Na akamwambia na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akafikiria, akamwambia wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia basi msiambie mtu, kaeni mkijua hivyo. Akamwambia sio wewe umejua, sio akili na mawazo yako, ni ufunuo umepata. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumjua Mungu ni ufunuo. Kumbe kumjua Mungu ni ufunuo. It is a revelation you get. Sio kitu cha kutumia akili. Mpendwa, ukitumia akili umjue Mungu utapotea. Maana na ndio shida tulio nayo, maana watu wanataka kumjua Mungu kulingana na akili na mawazo yao. Wanataka waelewe vile Mungu anafanya mambo. Wanataka waelewe mtu anaponanga namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie ushuhuda wa mama mmoja kule kwetu ambaye alitupa madawa. Alikuwa ameambiwa kazi sasa ni atakuwa maisha yake yote ni ya kujidunga sindano za hii za kisukari. Lakini akasema kuanzia leo hizo madawa zikae. Na hii akazitupa na akaenda. Alikuwa ameambiwa hata nyama usikule, akaenda butchery. Akasema niwekewe nyama hapa nikule, niende nikakufie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka siku hiyo aliendelea na kula nyama, Kutoka siku hajawahi rudi tena hospitali, ako na kisukari ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mapendwa, kuna kuamini Mungu na mambo ya kiungu huwezi ukaelewa, maana uende uambie daktari kuanzia sasa amekuambia ujidunge, umwambie mimi sitawahi jidunga, atakwambia umebakisha siku kidogo na ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia sasa hiyo ndio njia ya kifo. Lakini Mungu afanyi mambo kulingana na akili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Vile anapokuponya huwezi ukaelewa. Vile anaweza kuponya magonjwa, ukiwekelea mtu mikono anapona, huwezi eleza amepona namna gani, lakini amepona na ugonjwa unaenda. Yesu alikuwa anazungumzia wengine, anamwambia we ondoka, enda, umepona, na ni kipofu na anaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia imani yako imekuponya, ondoka, na hata hajamuombea. Angalia mtu kama Petro akipitia mahali, Biblia inasema watu walikuwa wanaweka wagonjwa mahali kivuli chake kinapita, ili aguze, wanguzwe na kivuli, wakinguzwa wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu njia zake sio kama njia zetu. Vile Mungu anaweza kukutembelea sio vile unaweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kutafuta njia ile ambayo Mungu atapitia utapotea. Haleluya. Kuna mambo manne nitataja za wale watu ambao wanamjua Mungu, ili tufike level ya kuona wakifanya maajabu. Maana Biblia imesema they shall do exploits, they shall be strong. Ni nini na wafanye wakuwe strong na wafanye exploits? Tunaipata kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 6. Matthew 6. Mtu aende Matthew 6 na usome mstari wa kwanza.
It says, "Be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven.
Verse 2.
So when you give to the needy, do not announce it with trumpets,
When you give to the needy.
as the hypocrites do in the synagogues and on the streets to be honored by others. Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing.
Achia tu hapo. Ameanza, when therefore when thou doest thine alms. Or ingine anasema when therefore thou doest alms, when you give. Bwana Yesu asifiwe. When you give, do not be, unapotoa usikue kama kina nani? Kiswahili wanaitwa nani? Ha? Mafarisayo. Wakati unapotoa usiwe kama Mafarisayo. Kutoa ni mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni mara tatu. Kutoa kwa kwanza, hebu tusomee Luka, na sana sana kama uko na Biblia ya Kiswahili, nisomee Luke chapter 6 verse 38. Luke 6:38. Kama uko na Kiswahili tafadhali. Kama uko na Biblia ya Kiswahili isomee Luke chapter 6 verse 38. Hakuna Mswahili? Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili hapa? Haiya. Tusomee ile ya Kizungu. Kwa hakuna Maswahili. Hata wale wako na zile za simu hakuna moja iko na Kiswahili.
38. Give, and it will be given to you.
Give and it will be given to you.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over,
Good measure, pressed down, shaken together, and running over.
will be
Will be put into your bosom. Itawekwa kifuani.
For with the same measure
For with the same measure that you use, it will be measured back.
that you use, it will be measured
Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiswahili inasema wapeni watu vitu.
Inasema, give to others
Give to others
and God will give to you.
And God will give you to you. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili inasema vizuri, wapeni watu vitu. Angalia, mwambie wapeni watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mungu wao ni watu wazuri kwa kupea watu vitu, sio watu saa yote kupokea, ni watu wa kupea watu vitu. Give. Na ukipeana, Biblia inasema it shall be given back to you.
Yes.
So unapopeana, Amos, haupotezi. Unapopeana utarejeshewa, na hautarejeshewa ile ulipeana. Biblia inasema unapopeana utarejeshewa kipimo kilichofinyiliwa na kimejaa na kinamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna shida tulio nayo kanisani, tuko na watu ambao wanajua kusema jitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulienda kuhubiri Umasaini na tukaenda tukawekewa maziwa. Sasa tulipokuwa tunakunywa, kuna kuingia inzi siku nyingi. Zilipokuwa zimeingia, Masai mmoja akachukua kainzi akamimina tupa, akamwambia jitegemee. Kama kalikuwa hawezi kaachilia kaende na maziwa yake, akamimina hiyo maziwa na akatupa, akamwambia jitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao leo wanaishi na maisha ya jitegemee, hawawezi wakasaidia mtu, maana anaona ataishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Formula ya kurudishiwa ni kutoa, to give to others, kupea wengine. Na ndio Biblia inasema wapeni watu vitu. Angalia mtu mwambie pea watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kula peke yako, wacha kukaa na vitu peke yako. Kuna watu wanahitaji msaada. Kuna watu wanangojea wasaidie. Kuna mtu mahali anahitaji aweze kusaidika kupitia kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi, mwambie Bwana Mungu, niongoze kwa mtu ambaye anahitaji msaada wangu, nimsaidie hata kama ni chakula kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana baadaye utarejeshewa maradufu, utarejeshewa. Kutana na mtu ambaye ni mtoaji mzuri na utapata mtu ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mkono ngamu, Biblia inasema shikilia kidogo. Mkono unaoshikilia, mkono ngamu, kitabu cha Proverbs, mkono ambao ni wa kushikilia unavuruta nini? Umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa kushikilia tule twako tudogo, unaona tutaisha, baadaye utakaa na ukufe masikini. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu anakupa, anakupa usaidie, lakini sio kusaidia kila chochote unakutana nacho. Kuna wengine pia wanatumiwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakutana mtu anakuambia nipatie shilingi 5, shilingi 5. Kumbe sio shilingi 5, ni achukue apeleke kwa madhabahu za kipepo. So sio kila mtu anakaa kama anahitaji msaada ni wa kusaidiwa. Lazima uongozwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sema pastor alituambia tukue tunaenda tunapitupa tupa tu pesa, ukikutana na watu unaenda ukiwapatia chakula, ukinunua na mzee akileta kwa nyumba, mama unakifika jioni umepatia, una supply yote.
Utafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafukuzwa kwa hiyo nyumba. Maana sio njia, sio hiyo. Lazima uwe na mwongozo. Amen. Kupeana kwa pili ni kutoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Deuteronomy 16 verse 17. Deuteronomy 16:17. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17. Deuteronomy 16:17.
It says, each of you must bring a gift in proportion to the way the Lord your God has blessed you.
Each of you should bring a gift in proportion to the way the Lord has blessed you. Kila mtu atoe. Sasa hapa ni hekaluni. Toa kulingana na vile umebarikiwa, kulingana na vile umepewa na Mungu. Uliza yako, wewe unapotoa unatoa vile umebarikiwa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kukuangalia vibaya. Kuangalia vibaya ujue ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatoa si kulingana vile wamebarikiwa, ni kulingana vile ambavyo wamefanya change. Zamani tulifundishwa na mama zetu, tukienda kanisani wa asubuhi ama jana yake mtoto anatumwa akanunue. Kama ni asubuhi sana, enda akanunue mandazi ili tupate sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajua kutoa sadaka kulingana na vile ile mapeni tumebeba. Alafu kuna kawimbo tulikuwa tunaimba, toeni sadaka, toeni kwa furaha, toeni sadaka. Sasa ile ingine ya Kikamba ndiyo mbaya zaidi. Ingiza mkono kwa mfuko, uangalie kile kiko, hata kama ni ndururu, toa, maana ni yeye aletayo nyingi. Sasa hiyo ndio ilitumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Uingiza mfuko, ile iko ndio unatoa kulingana na vile ambavyo unafikiria, sio kulingana vile umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie unatoa kulingana na baraka yako. Watu wa mjuao Mungu wao wanatoanga si kulingana na vile wameona wengine, lakini kulingana na vile wamebarikiwa. Maana Mungu mwenyewe alisema mnapokuja katika hekalu, kila mtu atoe kulingana na vile amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Toa vizuri mapema kabla ule kumfanye kama yule jamaa niliwaambia siku ingine, bila alikuwa na 1,050 na akakuja akatoa 1,000, akagawanya kwa mfuko, akajua hiyo ndio ka 50. Na ni zile makanisa sadaka inaendanga round ile kikapu. So yeye akachukua ka 50 kake, akasikia ndio hiyo. Saa zile anatoa kwa mfuko, 1,000 ikaanguka. Yeye akatoa vizuri sana kama mtakatifu. Saa hiyo naye yule alikuwa next, hakukuwa watu hawako wanakaa kama vile tunakaa siku hizi, hakukuwa social distance. So alipokuwa ametoa, amejishika vizuri, akaona yule next anampatia 1,000. Kamwangalia tena, yaani kuna watu wanatoanga 1,000. Oh, Mungu wangu. Akafuatisha ile kikapu akaweka. Akaachwa akimwangalia. Yaani unatoa 1,000 tu kanisani. Ngoja saa zile sadaka imeisha. Mwambia ndugu, hiyo ni wewe ulikuwa umeangusha, nimekupatia. Karibu inue mikono, sema ngojeni kidogo, wrong transaction. Na Yesu asifiwe sana. Akaingiza akakuta kweli 1,000 imeenda. So, kabla hujafika hapo, si ukuwe tu unatoa kulingana na vile umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie toa kulingana na vile umebarikiwa, sababu unamjua Mungu wako. Hallelujah. Ile ingine kwa Marko, hiyo watu hawatakangi kusikia. Marko 3:10.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine, oh, hebu kwanza nimwambie. Unajua watu wanasema hii na hii hiyo tithe tunatoanga inaenda. Hebu nisomee Numbers 18:24. Numbers 18:24.
Inasema,
Aha.
because I have given to them as their possession the tithe which the Israelites present to me as a special contribution.
Aha. Mhm. Aha.
That is why I told them that they would have no permanent property in Israel.
Aha. Amen. Sadaka na tithe ikitolewa inaambiwa Mungu alisema ni akina nani? Makuhani na
Walawai,
Walivai, Walawi.
Walawi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wao hawana nini? Permanent inheritance. Bwana Yesu asifiwe. So unapotoa unatimiza neno. Nayo ikifika kwa makuhani na watumishi wa Mungu, wao wakitumia ni Mungu anatumia. Maana alisema wao wasikuwe na permanent property, lakini wapatiwe ile mumetafuta na wao wakae wakiwaombea.
Robert.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanasema na sasa hiyo tithe tukitoa inaendanga wapi? Si umejibiwa? Siulizange tena, unaona kwa Biblia unaona vile imesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na ndio sababu hata kwetu kanisani ukisoma hapo 18:26, hebu soma 26.
To say to the Levites, when you receive from the Israelites
Aha. When you receive from the Israelites,
the tithe that the Lord gives you as your possession,
unasikia, the tithe which the Lord gives you as your ni mali. Angalia mtu mwambie tithe ni mali ya wachungaji.
Tithe ni mali ya wachungaji.
Hallelujah. Sasa ukikata ukikasirika ukasirike.
You must present a tenth of it as a special contribution to the Lord.
Amen. You must present a tenth. Na ndio sababu hata hapa kwa hii dini yetu tukikusanya yote nasi tunatoanga 10% tunatuma huko headquarter. Amen.
Amen.
Sababu ni kulingana na maandiko. Angalia mtu mwambie hiyo ndio maandiko. Malaki 3:10. Malachi 3:10.
Inasema, bring the full amount of your tithes to the temple, so that there will be plenty of food there.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Put me to the test and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things.
Aha. Mhm. Biblia inasema leteni fungu lote. Uuliza mtu kama unatoanga lote. Bwana Yesu asifiwe. Leteni fungu la kumi lote, yote ikiwa imejaa kwa hekalu langu, nanyi mtaona vile nitawafungulia madirisha ya mbingu, niwamwagie baraka mpaka mkose pa kuweka.
Full.
Bwana Yesu asifiwe. Shida tuliyo nayo hatutoi lote. Angalia mtu mwambie lote. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa lote na wewe usitarajie madirisha za mbingu zifunguliwe. Kuna mashida utapatana nayo kwa sababu ya kutotoa fungu la kumi lote. Bwana Yesu asifiwe. Sio kufikiria sasa futari yangu ni wacha nitoe leo wacha nitoe 100. Unafanya mahesabu vizuri, unatoa lote, nawe hautawahi kukosa. Wamjuae Mungu wao wanajua kutoa fungu la kumi. Maana ukisoma hapo utaona pia Mungu watu wakiulizana tumemfanyia nini Mungu? Akamwambia nyinyi mumeniiba. Bwana Yesu asifiwe.
Hata sio mmeninyang'anya. Yaani robbery. Unajua robbery ni ile waizi wanakujanga na mabunduki. Unaambiwa lete yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wandugu na wadada ambao ni watu wazuri sana wa kunyang'anya Mungu. Angalia mtu muulize, wewe ni mmoja wao. Maroba, wezi. Ule jana wewe ni mwizi. Wanyang'anyi. Ule jana wewe ni mnyang'anyi. Hiyo watu hawezi sema. Hebu muulize tena, wewe ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Mnyang'anyi yule mtu ananyang'anya Mungu kila kitu. Mungu amekupatia mali na vitu, unachukua kila kitu, unakula. Bwana Yesu asifiwe. Nao mashida hazitaisha kwako. Takuwa zinafuatana kila siku, zinafuatana. Yote ikitoka na huko, corona ikitoka China, ni wewe inaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu wewe ni mnyang'anyi. Hallelujah. Vitu tatu ambazo kama njia tatu za kutoa ndio hizo. Unapatia watu vitu, unachukua mtoaji wa sadaka na fungu. Mtu wa kutoa sadaka kulingana vile umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa tu kila Jumapili unajulikana kujanga dakika 50. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo maelfu zimepitia kwa mikono. Kwa nyumba umeacha vitu na hautaweza kuletea Mungu kulingana na vile umebarikiwa. Inamaanisha ujui Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie hiyo ndio kujua Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Salia mimi mtu mwambie namjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunateremka kidogo. Mstari wa, acha niangalie mstari gani? Nataka turukaruke. Mstari wa 5. Tutasomea mstari wa 5. Tuko Mathayo. Oh, tumesahau kuwarudisha Mathayo. Mathayo 6. Matthew chapter 6 verse 5.
And when you pray,
When you pray,
you shall not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the streets, that they may be seen by men.
aha. Aha. Amen. Fika hapo tu inatosha. When you pray, do not be like the hypocrites. Angalia mtu mwambie kuomba. Baada ya kutoa, mtu ambaye anamjua Mungu, kile kitu kingine cha maana anafanya ni kuomba. Maombi ni kuzungumza na Mungu, talking with God. Maombi unaweza fanya popote, si lazima uje kanisani ndio uinue mikono, haleluya, ufunge macho useme oh, nimekuja mbele zako Mungu. Maombi ni kuongea na Mungu. Mungu wetu Biblia inasema ako na masikio, ako na mdomo, anasikia na anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kuongea na Mungu, just talking, communicating, kuongea na Mungu vile ambavyo unaongeanga na rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile unaongea na rafiki, kama uko pale kwa kazi yako unazungumza tu na Mungu, si lazima uinue mikono haleluya, sasa hapa ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia Mungu hayuko mbali ndio uongee na sauti nyingi. Unaweza kuongea naye akiwa hapa karibu, mwambie Mungu, unaona aje kazi leo? Nimeingia kazi. Unaona tufanye namna gani? Yaani unaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praying is not something so hard. Sio kitu ngumu ya kujikaza. Unakaa mtu ambaye amekauka, unakaa mtu ambaye ameshtuka ndio uingie kwa maombi. Maombi ni kuongea tu na Mungu, baba yako, talking with your father. Vile katoto kanakujaga kwa baba yake kanaongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Vile Jose anakujanga kwako baba Bisi, anakuja anaongea tu bila kuongopa na ako very free, maana anaongea na baba. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani vile katoto kanasikia vizuri kakiongea na baba yake, hivyo ndio anafurahi tunapoongea naye. Talking to God about everything. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitembea unamwambia Mungu tutembee kidogo, unaona namna gani? Yaani anasikia vizuri when you recognize yuko. Unajua hiyo itakufanya uanze hata ukiwa mahali popote una sense ako pale. Yaani Mungu wako, baba yako ako pale, ako na wewe everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kikiumana unamwambia Mungu, hebu angalia hii. Sasa hii itaenda namna gani? Talk to God, ongea na Mungu. Ukitoka uende kazini, mwambie sasa tushikane mkono tuende na wewe. Sikuachi, naende na wewe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ingia hapo kwa hiyo kazini naye umwambie karibu sasa, kalia hii kiti. Kiti yako ni hii. Kaa hapa. Wewe ndiye baba yangu na sina mwingine, nilinde, nitunze. Nataka tu kusikia tu, yani nataka kusikia hiyo warmth yako. Nataka kusikia uwepo wako tu. Nataka kutembea niishi uwepo. Nataka kukaa nisikie vizuri na wewe. Na hiyo furaha, Daudi akawa anaomba, anamwambia usiniondolee furaha ya wokovu. Anamwambia usiondoe roho wako ndani yangu, niumbie moyo safi. Yaani unatembea unamwambia leo nasikia moyo wangu umechafuka, Baba niumbie moyo mwingine. Usi ule moyo wangu niumbie mwingine. He can make a new heart every time. Hata kama kuna mtu amekukosea, unamwambia Mungu niumbie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia vingine, nataka kuishi vingine. Nimechoka na hii maisha ya kung'ang'ana. Mungu nisaidie sasa, nishike mkono, niondoe hapa kwa hii shida. Maana ni yeye, Biblia inasema ya kwamba huondoa wanyonge, hutoa wale wasiojiweza, wanyonge, anawatoa kwa shida, anawaweka mahali pa juu pa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nataka unitoe hapa. Unapotembea mguu unamwambia Mungu tazama bila nataka kutembea mguu, nataka Mungu siku moja nipitie hapa hapa na kagari kangu, maana ninajua mali yote duniani ni yako. Na hivyo hivyo hataweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni vile ambavyo mara nyingi hatutaki kuongea naye. Unafikiria maombi ni wakati umekuja kanisani, umeinua mikono, umejaribu kupiga nduru. Ongea na Baba. Pray. When you pray, do not be like hypocrites. Usikuwe kama hao watu wanafiki ambao wanataka watambuliwe wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanataka kila mtu ajue ya kwamba wako pale. Ukiongea na Mungu si lazima utoe sauti nyingi. Unaweza kuongea naye kimoyo moyo, maana anasikia, anajua kusoma moyo wako, anajua kile kilicho moyoni. Unapoongea naye anasikia, naye anakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe saa yote kuongelesha Mungu na umsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Tumeanza na la wanaomjua Mungu wao hujua kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wanajua kuomba. Amen. Jambo la tatu, somea mstari wa 12. The same chapter.
Verse 12 says, "And forgive us our debts, as we forgive our debtors.
Nenda 14.
For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you."
Tusamehe dhambi zetu vile tunavyowasamehe wale wanaotukosea. Mstari wa 14, kama hauwezi samehe watu, naye Mungu aliye mbinguni hatakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema, but if you forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Kama hautaweza kuwasamehe watu makosa yao, naye Baba aliye mbinguni kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie samehe. Na kusamehe si tafadhali, maana inasemekana vizuri kama hautosamehe naye Mungu hatawahi kukusamehe. Haleluya. Wanaojua Mungu wao husamehe. Petro akakuja siku moja akauliza Yesu, sasa na mambo ya kusamehe, na sasa tutakuwa tunasamehe watu mara ngapi? Maana labda kuna mtu alikuwa amemkosea, akamsamehe, akarudia tena, akamsamehe, akaona hapana, ngoja kwanza niulize Yesu, nifaa kumsamehe mara ngapi? Alimwambia mara ngapi? 7 mara 70 kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Leo utasikia unakwambia amenizoea. Hii ni mazoea. Hii ni mazoea. Na wacha nifundishe lesson. Mfundishana lesson mkaukiane mambo kiumane, naye Mungu akatae kukusamehe, uhusiano wako na Mungu nao ukatike, na uwe umetoa fungu la 10, umepea watu, umefanya vitu zingine zote, lakini Mungu akwambie baraka, maana mimi na wewe hatuendani. Unapoomba unapata Mungu hata asikiangi hiyo maombi. Sababu gani? Umekusamehe. Ulize jirani yako, kuna mtu hujasamehe? Hallelujah. Hapo ndio kuna shida. Kuna mtu alikuwa 19 hata leo bado ako pamoja. Ukimfikiria hivi unasikia umekatwa kwa moyo kama wembe. Unasikia baya, unasikia kukula. Hallelujah. Ukiamka unapata bado yupo anaendelea. Unasikia vibaya, unaenda unafunga, unasema Mungu, huyu mtu namtangaza kufe kesho, unapata bado yuko. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kwa sababu Nairobi unasema sianguke na gari ya kufe. Kama wewe mmoja wao unaomba maombi kama hiyo, huyo mtu hujamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mzee si aende akikunywe pombe, akunywe sumu, akufe. Bwana asifiwe sana. Unajua saa zile mtu amekasirika anaweza omba chochote. Ha? Paulo siku moja akaomba, haikuwa maombi, alikuwa amekasirika sababu ya walienda kuhubiri injili na kina John Mark na wakakulikwa na umbu usiku. Akasikia John Mark akasema hata endelea na hiyo injili. Naye Paulo akakasirika. Wakati aliambiwa na Barnaba, sasa sijui John Mark na akasema siwezi na mtu tena, kaende kabisa, sitaki kukaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati ulifika Paulo akasema sasa, mulete zile vitabu tuliacha na mkuja na John Mark, maana saa hii ni wa msaada kwangu. Na ndio Paulo anasema wakati nilipokuwa mtoto nilifikiria kama mtoto, niliongea kama mtoto, lakini sasa nimekomaa. Hallelujah. Kuna wakati mwingine unaweza kasirishwa na mtu, ukipata umeongea na umeongea vitu zingine, ukishtuka unauliza nini naongea kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu nisamehe, sijui nilikuwa nimeshikwa na nini. Hallelujah. Hata kama mtu amekufanyia nini, Biblia inatuambia tusikasirike. Unaweza kasirika, lakini angalia kuongea sana, usiongee. Afadhali unyamaze, afadhali weke maji kwa mdomo na uunganishie pale, na utembee uende huko, utembee utembee, urudi ukiwa hizo zimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Na unamsamehe hata kama mtu alikufanyia nini, ndugu yangu, dada yangu, kama haujawahi kumsamehe, tafadhali leo ni siku yako kumsamehe. Haleluya. Hata kama alikufanyia nini, unaweza kumsamehe. Maana Mungu wetu anatusamehe tukiwa wachafu vile jinsi hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhurumia tukiwa vile tulivyo, vile tulivyo wachafu na watu wabaya na watu ambao hawana hadhi yoyote, watu ambao hawana heshima. Mungu anatusamehe. Wapendwa, unahitaji kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikufanyia nini, msamehe.
Mwafungue kutoka kwa moyo. Maana Biblia inatuambia usiposamehe naye Mungu hatatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayemjua Mungu wake anasamehe. Hallelujah. Na anafungua watu, anaishi akiwa free. Atembea akibebanisha mgongo kila mahali, akiona fulani anasikia vibaya, akiona unamsalimia anasikia kukupiga panga, maana huyo mtu mbaya alifanyia vibaya. Na ninaona unamsalimia. Unajua kuna watu akiona unasalimia mtu ambaye yeye hamsalimii anasikia vibaya. Karibu anakuambia mimi hata wewe. Sasa wacha mambo ya hata wewe. Unamsamehe na unamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unatembea ukiwa free. But the more unabeba watu, the more unajitafutia magonjwa. The more utakufa haraka na uache wakiendelea tu na maisha. Na wajui ya kwamba unawachukia na unawabeba. Hata kuna watu wengine hata hawajui kama walikukosea. Wewe unawaona tu wanakuchekesha. Unaona vile anaanza vile kinacheka, vile kinanichekelea. Yaani unasikia vibaya machungu. Hata kumsalimia unamsalimia na machungu. Bado unasikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, it is time to release. Wale watu wote umebebanisha kwa miaka, walikufanyia sijui nini kwa msichana, msichana fulani mlikuwa na uhusiano, mmesema mtaoana, mkapanga kila kitu, wafika mahali akakuruka. Na bado katika moyo bado unasikianga kauchungu, bado hujawahi msamehe, unamsamehe leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wanaume wote wanasema wanaume wote ni kitu moja. Wote ni fake. Sio fake. Ile kuna mtu fulani alikosea na ukambeba kwa moyo na unasema wanaume wote ni fake, ni fake. Wanawake wote ni kitu moja, ni bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia unasema mimi nawaoneanga 18. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuona watu 18 waachane nayo. Unaanza kuwaonea wakiwa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia watu kule kwa sababu na Mungu alikukosea na bado unawaonanga, unasikia. Hallelujah. Anaojua Mungu wake usamehe. Ile mtu mwambie usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie msamehe. Mwambie mfungue kutoka moyo. Hallelujah. Wengine umeolewa na yule mama mkwe. Mahali umeolewa, bado umembeba moyo. Vile alikufanyia, vile hakukaribisha, ama vile ambavyo anataka uachane na huyo kijana wake, unasikia vibaya. Msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wamewekwa na Mungu ili wakusaidie kusonga. Hallelujah. Watu kama kwa ndugu za kina Yusufu, wekwa na Mungu wamtese, wamweke kwa kisima na wamtoe na wamuuze ili programu ya Mungu iende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Au maadui unaowaona leo, hao watu waliokukosea waliwekwa na Mungu makusudi ili programu ya maisha yako iende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa mahali ulipo, kama hujafanyiwa vile ufanyiwa, haungekazana vile unakazana leo. Hata wengine wenu leo unakazana kimaisha sababu kuna mahali uliona madharau na hutaki kurudi kwa hiyo madharau tena. Unang'ang'ana, unasema wataniona. Badala ya kusema wataniona, jua ni mpango wa Mungu alikuwa pale. Ndio Biblia inasema Mungu uniandalia meza mbele ya watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bila watesi, mpendwa, hautoboi na uendi mbali. Amen. Hallelujah. Ndiye mtu mwambie ni wakati wa kusamehe. Mwambie wasamehe wote kwa jina la Yesu. Verse 16. Matthew 6:16.
The Bible says, moreover, when you fast, do not be like the hypocrites, with a
Aha. Aha.
When you fast. Angalia mtu muulize, wewe ulifunganga lini mwisho? Leo kuna watu ambao kutoka January to December hawajafunga. Tumbo zao ni kama mashine kisiagi ambayo haizibwi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ameshafanya kazi kwa kisiagi hapa ama mashini kama hiyo, na ikuwe toka asubuhi mpaka yani 24 hours haizimwi, itatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanasayansi wanatuonyesha vizuri, wakati unapofunga mwili unajisafisha. Ukifunga ukimaliza siku ya pili ya tatu, unaanza kusikia mwili unatoa jasho ambayo iko na harufu nyingi. Unashangaa hiyo jasho, sijawahi sikia jasho yangu ikiwa na harufu. Ni nini? Sio harufu, ni uchafu unatolewa kwa mwili. Mwili unakuwa wakati wa kwenda service. Bwana Yesu asifiwe. Hata wacha benefits za kiroho, benefits za kimwili na afya yako ndio nyingi zaidi. Kuna magonjwa yamekwamilia kwa mwili wako ambayo inatoka tu wakati umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Makemiko zingine ulianza kukula kutoka sijui kwa mtoto, ma sweet, ma sijui nini, masoda zile kunywa zote bado ziko kwa mwili, zinahitaji ufunge ndio zisafishwe, zipigwe, zitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mtu vizuri kujifunika kufunga. Wakati unafunga unapata kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Mwili unaisha nguvu ili nayo roho yako ipate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inapata nguvu, unaingia ulimwengu mwingine. Ndio pia wakati unafunga ni vizuri ukuwe umeambia mchungaji wako ili ukuwe amekufunika kwa maombi. Maana unapoingia katika ulimwengu wa kiroho unatembelewa na kila aina yote ya pepo za kiungu na za kishetani. Maana wakati Yesu alikuwa amefunga ndio shetani anatokea. Kuna mahali pengine unaona shetani ametokea isipokuwa wakati Yesu alikuwa amefunga. Akiwa amefunga ndio shetani ametokea. Baada ya shetani kutokea, unaona Biblia ikisema na malaika wakatokea wakamhudumia. Bwana Yesu asifiwe. So unapofunga unaingia ulimwengu mwingine, unajiexpose kwa mapepo na kwa malaika. Unaweza tembelewa na mapepo, unaweza tembelewa na malaika. So unapofunga, sio kila sauti unasikia inatoka kwa Mungu. Kuja utuambie nikiwa nimefunga, haleluya, nilikuwa nasikia maroho zingine, nilikuwa nasikia roho wa Mungu akiongea. Akisema, lazima kwanza upime ni roho wa Mungu ama ni maroho zingine. Maana maroho yanazungumza na Mungu atazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie jifundishe kusikiliza maroho. Ndio Paulo anasema vizuri tukue na roho ya kubanua ama kipawa cha kubabanua maroho. Maana sio kila roho huzungumza ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho zingine zinazungumza, zinakuchanganya. Unaanza kuambia unajua yule mzee uko naye sio mzee wako. Nasema haleluya. Nikiwa kwa maombi pastor, nikifunga na kuomba, Roho wa Mungu alitembea. Akaniambia yule mzee niko naye sio mzee wangu. Na yule wako wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekaa hiyo miaka yote ukiwa mwizi kwa mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tukue macho. Sio kila roho anazungumza ni roho wa Mungu wakati umefunga. Lazima uwe macho sana. Maana roho na sasa shetani utawe. Na unatoka kusema Mungu amezungumza, amezungumza. Sio kama niliwaambia siku nyingine na nyingine kanisani nyingine. Alikuja pastor nikiwa nimefunga nisikia aliniambia niliona hii kanisa likiwa upside down. Basi tuliona kanisa likiwa upside down. Yeah. Nikamwambia na sasa ulipoona ikiwa upside down Mungu alikuambia aje? Sijui. Lakini niona kanisa likiwa upside down. Sasa nilikuwa nataka uniambie na maana nini? Mbie hebu enda uombe tena.
Uulize, maana sio mimi nilionyeshwa, wewe ndio uliona kanisa likiwa upside down. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwingine kanisa lingine nyumbani kuja akaniambia, malaika akiwa pale kwa madirisha ameshika uta na mchana na akasema amekuja kupigana vita na mchungaji. Musa, na unajua kwa kuja kupigana vita akiwa ati kwa nini? Ulimuuliza na Mungu anakaanga nje ni mgani? Maana Mungu kwao si ingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kianza kupa vitu kama hizo ni vituko. Mungu akaingia na kaa ndani. Na Mungu hawezi kuja kupigana vita na watu. Hallelujah. Hiyo inaitwa maroho. Ile kumwambia maroho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Umeshikanisha vitu ngapi? Nne za maana za yule mtu ambaye anamjua Mungu wake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo nitakuja kuendelea na part 2 ya huo ujumbe. Ndio nimalizie. Ndio tuone the benefits za kumjua Mungu. Tumemjua yule mtu ambaye amemjua Mungu, zile vitu za maana anafaa kuwa anafanya. Hizo ni za maana ambazo Yesu alifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua Mungu ukiyafanya haya, hata kabla hujaomba, Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa mtu ambaye anakaribia Mungu. Mashetani zikitumwa zinapata wewe ni moto, zinarudi. Maana haushikiki. Watu wakienda kwa waganga wakuendee wakumalize, wakienda kinaumana. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kuhusu mchungaji wetu mmoja ambao watu walienda Kitui kuenda kumwangalia kwa kioo, kumuita kwa kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda mganga akamuita. Akamuita jina. Alipomuita kukatokea mwangaza, kioo ikapasuka pasuka. Waliambiwa amutoki hapa, kwanza mulete elfu kiwango fulani ili mulipe kioo. Bwana Yesu asifiwe. Na msiwahi kurudi tena hapa. When you know you are God, atakutunza, atakulinda. Watu wakienda huko wanapata haunguziki. Wewe ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Leo nimesema ni siku ambayo ni ya kuambia Mungu tunataka tukurudie. Tunataka tuwe watu watoaji wazuri. Tunataka tuwe watu walio na mioyo safi. Kama kuna mtu aliyekukosea, mwambie Mungu akusamehe na umsamehe. Mwambie nimekusamehe fulani, nimekusamehe. Muite kwa jina. Muite kwa jina, mwambie nimekusamehe, nimekuachilia. Yaangalie maisha yako uone watu waliokutesa, watu waliokudharau, na ukafika mahali ukakasirika, ukasikia vibaya. Leo ni siku ya kuwasamehe na kuwafungua wote katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Nimebeba watu kwa muda mrefu. Nimekuwa sio mtoaji mzuri. Nimekuwa sio mtu wa kupea watu vizuri. Nimekuwa sio mtu wa kutoa fungu la kumi vizuri. Nimekuwa sio mtu wa kuomba vile inavyostahili. Nimekuwa mtu ambaye sifanyi jinsi ambavyo inastahili kuwa. Sifungi, sijawahi funga, ama nilifunga na nikaacha. Umwambie Bwana nataka kurudia hayo maisha ya kufunga, ya kuomba, ya kuwa mtu anayetembea kulingana na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. We submit to you. We commit our lives to you in the name of Jesus. We repent for the people we have not forgiven, that we carry in our hearts. Watu ambao tumewabeba kwa mioyo kwa muda mrefu. Baba Mungu, tunawasamehe. Tunawafungua kutoka kwa mioyo yetu. Tunajiachilia kwako tukiomba ili Mungu ukaweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Tunakurudia vile tume backslide, vile ambavyo Mungu hatuombi jinsi inavyopaswa, hatutoi jinsi inavyopaswa. Baba tusamehe, twaomba ukaturejeshe.
Roho wako katika maisha yetu, tusaidie kuyafanya mapenzi yako, tusaidie kutembea na kulingana na neno lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie, tuongoze, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. We thank you God, we surrender to you. Baba, tunakurudia tena, tunakurudia tena katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, nisamehe, nimekurudia. Mahali nilikuwa nimeanguka, niinue tena, nirejeshe katika zizi lako, nirejeshe katika njia zako, niinue tena katika jina la Yesu. Baba, nisafishe, nioshe kwa damu ya mwanao, nisaidie kutembea kulingana na neno lako. Kuanzia leo nisaidie kujua yale ambayo wataka niyafanye katika maisha yangu, niwezeshe, nipiganie. Asante Mungu, kwa maana unanipenda. Wale walionikosea ninawasamehe, ninawafungua kutoka kwa moyo wangu, ninawaachilia kwa jina la Yesu. Baba, nijaze upya na Roho wako na nguvu za maombi, nguvu za kufunga katika jina la Yesu. Asante Jehova, nipe kukujua na kujua nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa maana unanipenda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. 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 God bless you. God bless you. Wale ambao hawajaokoka, ningependa labda wale mtu anatuangalia kwa mtandao haujaokoka, ningependa kuomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Sema omba ombi tuwasaidie. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunifilia msalabani. Siku ya leo ninakuja kwako, ninakufungulia moyo wangu, nisamehe, nisamehe dhambi zangu. Asante kwa kunipenda. Ninakuomba, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nijaze na Roho wako na ukanipe nguvu za kutembea kulingana na neno lako. Asante Mungu, nimekataa shetani na kila mipangilio yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Kila maangano iliyoweka na ibilisi kwa kujua na kutojua, ninayavunja, ninayakana kwa jina la Yesu. Asante Mungu, kwa maana unanijali. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Shalom. Amen.